Wamemwona Bwana kwenye maombi haya hata kabla hayajaisha. Asante. Andika kichwa cha somo leo, ushindi katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulipita maeneo mengi, tulipita sehemu nyingi, tulipita kila kona. Jina la Bwana libarikiwe. Leo ni siku yetu ya kuhitimisha, ni siku ya ushindi mkuu, siku ya kufurahia, kwa sababu yale tuliyoyaomba yanakwenda kutokea sasa. Yale tuliyoyaomba tunakwenda kuyapokea. Yale tuliyoyaomba tunatoka nayo sasa, tunakwenda nayo sasa. Yaani kila kitu ambacho tulikichota, maana tulikinga vitu tumechota, tunaondoka nazo sasa. Kesho tunapoanza kazi zetu, tunaanza pamoja na Bwana. Tunaanza pamoja na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukaanze pamoja na Bwana. Huyu Yesu tuliyemwita asiye nyamaza, ambaye si kiziwi, ambaye sikio lako sio zito na mkono wake sio mfupi, ataenda kwenda pamoja na sisi. Tutauona mkono wa Bwana, watumishi wa Bwana. Na yale tuliyoomba tunathibitisha mwaka 2025.
Amina.
Tulishamwambia Mungu kwamba wale ambao hawajawahi kunyonyesha watanyonyesha mwaka huu 2025. Yaani watanyonyesha na tutashuhudia kwa macho. Maana Mungu wetu si dhalimu. Akisema jambo hajawahi kujipinga. Tumemwona Mungu katika mengi. Tumemwona Mungu akifanya makubwa. Tumemwona Mungu akitenda makubwa. Kuna watu wanalia kisirisiri, anatamani kuolewa lakini kwa sababu ni mwanamke hawezi kwenda kutongoza. Bwana Yesu asifiwe. Pia Mungu yule anayetamani. Sasa mbaya zaidi wewe uliye na shida, mwingine ulikaa nyumbani. Haya maombi sijui kama atakufikia. Kama ulikaa nyumbani wewe huna shida. Lakini mwenye shida aliyekuwepo hapa amelia. Hakuna kitu kibaya kama kukosea, mtumishi wa Bwana. Ndio maana tunasema kila kitu mtangulize Bwana. Tunasema kila kitu mtangulize Bwana. Fanya pamoja na Mungu kila jambo. Fanya pamoja na Mungu. Maana ukifanya pamoja na Mungu hutapotea. Ukitanguliza akili zako imekula kwako, mtumishi wa Mungu. Ukitumia akili zako umefeli. Umefeli. Ukiangalia kwa macho umefeli. Ukipima kwenye mizani ya kibinadamu umefeli. Na mambo mengine unaweza kufanya jambo alafu ukajutia. Yaani unafanya jambo alafu unajutia. Yaani ukianza kujutia haikusaidii, maana yani yale majuto, anasema majuto ni mjukuu. Umeona sasa? Kama majuto ni mjukuu, yaani ile ninge, yaani unabaki tu unaumia ninge. Yaani ninge ni bora, nasema bora kinga kuliko tiba. Ushindi katika Bwana. Nimeandika Bwana ameshakutoa kwenye umateka. Tuko huru sasa. Macho yetu yanaona. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kutembea kwa muda mrefu kwenye umateka, baada ya kutembea tulikofungwa, sema Bwana ametuachia huru sasa, tunaona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tulikuwa kwenye mateka. Ndio somo letu ile, yani tumetoka hivi tumedogoa dogoa huko juu juu. Tulikuwa tunasema tulikuwa kwenye mateka. Anasema hivi, tulipokuwa kwenye mateka tulikuwa tumefungwa. Tulipokuwa kwenye mateka tulikuwa chini ya utumwa, tulitumikishwa pasipo kupenda, tulipelekeshwa vile ambavyo hatutaki tulivifanya kwa sababu tulikuwa mateka. Na tukajifunza kwamba mateka ni yule mtu ambaye anafanya kitu bila hiari yake, anafanya kitu kwa kutumikishwa pasipo kupenda. Ni sawa na mtu aliyeko gerezani, sawa na mtu aliyefungwa gerezani. Ameambiwa umefungwa gerezani, utakaa miaka 5 gerezani. Akiwa gerezani hana uhuru wowote, hana uhuru wowote, hawezi kufanya kitu chochote, bali atafanya kile anachoamuliwa na wale maaskari. Wakisema leo tutalala saa 1, wote kulala saa 1. Hata kama hukutaka utalala saa 1 kwa sababu ni mfungwa. Kwa sababu ni mfungwa. Kwa sababu ni mfungwa. Na tukasoma lile andiko. Sasa kurudi nyuma kwa ambao hamkuwepo mtatupa shida. Tukasoma andiko. Bwana Yesu asifiwe. Tutarudi nyuma sana. Tukasoma andiko nasema Je, mwenye nguvu aweza kumzuia? Hapana. Tunaomba andiko kama uliandika. Kwa nini msiandike watumishi wa Bwana? Nataka hapa tuanzie kwenye andiko lile pale. Bwana Yesu asifiwe. Jina Bwana libarikiwe. Amesema ni ngapi?
Isaya 49:24.
Sawa kabisa. Soma mtumishi wa Bwana.
Nasema, je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake?
Ndio. Ndio.
Au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka?
Ndio.
Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabali wataokoka.
Ndio. Amina.
Kwa maana
Ishia hapo. Mstari, ishia kwenye mstari huo hapo, usiendelee. Soma mstari mmoja tu 24.
mstari wa 24 unasema, je, aliye hodari.
Ndio. Ngoja nisome, anasema, je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka wake au mateka wa mtu katili kuokoka? Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka wake na mateka wa mtu katili kuokoka? Na Bwana asema hivi, hata mateka wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka wake aliye katili wataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema hivi, je, wewe kama umefungwa, umefanywa mateka na mtu katili, mtu katili amekufanya mateka kwa halali. Bwana Yesu asifiwe. Amekufanya mateka kihalali. Je, huyo mwenye nguvu anaweza akakutoa? Kuna mtu anaweza akakutoa? Wewe hapo ulikuwa umeshatekwa, umekamatwa, uko gerezani, umefungwa kwa wizi wa kuiba ng'ombe. Umefungwa kwa wizi wa kuiba ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Umefungwa kihalali, si ndio? Hata nikija kukutoa wataniambia huyu tumemfunga kihalali, ni mwizi. Ameiba, na sharti la kuiba ufungwe. Sharti la kuiba unafungwa, haijalishi miaka mingapi, kwa sababu ni mwizi. Je, hata akija mwenye nguvu, hata ukiwa mshirika, akija mchungaji hawezi kukutoa kwa sababu wewe ni mwizi. Umefungwa kiuhalali. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tukaporudi tukasema hivi, lakini Bwana anasema anaweza kututoa, maana apatikane mtu mwenye nguvu kuliko yule. Anapatikanaje mtu mwenye nguvu kuliko yule? Baada ya kuingia kwenye toba, kuomba msamaha kwamba Mungu tumekosea, tumekwenda tofauti na wewe, ndipo Mungu anaachilia nguvu yake, anaachilia mlango ili utoke kwenye mateka uwe huru. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema hata wenzetu walifanya makosa, waliasi, walimwasi Mungu, walikataa sheria ya Bwana wana wa Israeli, wakachukuliwa mateka, wakafungwa huko. Lakini baada ya kuingia kwenye mateka, ni Bwana aliachilia waende kwenye mateka, kwa sababu hawakufuata sheria za Mungu. Aliwaacha waende kwenye mateka. Sio kama Mungu alikuwa haoni, aliwaacha, yani aliwapa adui nguvu ili wakamate, kwa sababu wamekosea, hawakufuata sheria ya Mungu, walienda tofauti na Mungu, na Mungu alikasirika akawaacha wawe matekani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu Mungu tena baada ya kugundua wale kwamba tumekosea, tumemkosea Mungu, tumemtenda dhambi, hatukufuata sheria yake, hatukwenda sawasawa na mapenzi yake, hii ni adhabu inayotufaa, tumekosea. La msingi ni kugeuka kwa Mungu, kuomba toba na rehema. Mungu tusamehe, Mungu tuhurumie. Na Mungu anasema nimesikia kilio chao, na yaani kilio chao amekisikia, na uchungu wao ameuona. Yaani amepata uchungu, uchungu anauona Mungu, uchungu wako Mungu anauona. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema tumemlilia Mungu sana kwamba Mungu aturehemu, tulikwenda vibaya mbele za Mungu, tulijisahau, tukaacha njia ya Mungu, tukafuata akili zetu, naye Mungu akatuacha ili tufuate akili zetu zisizofaa. Lakini baada ya kugundua kwamba tumekosea, tumekwenda njia Isiyo sahihi. Ndipo tukarudi mbele za Mungu kwamba Mungu, tunaomba uturehemu. Sisi ni watoto wako. Tumepita njia ambayo sio sahihi. Ni kweli tumefanya dhambi, ni kweli tumekukosea, tumekuwa wakaidi, hatukutii sheria yako. Mungu, tunaomba uturehemu. Ndipo Mungu alipoturehemu sasa anasema atatuokoa yeye Bwana, anasema yeye Bwana anaweza akatuokoa na hao mateka tukaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye nguvu bounce akiingia hakuna kinachofurukuta. Tulipotoka kwenye mateka sasa tuliambiwa tukawa huru. Bwana Yesu asifiwe. Huru. Bwana akatupa uhuru. Uhuru. Tuko huru sasa. Mungu akishakutoa kwenye mateka ulikokuwa. Maana ulikuwa kwenye mateka kule ulikuwa huoni chochote. Mungu akishakufungua, akishakutoa kwenye mashimo, kwenye magereza, ukitoka nje una uwezo wa kuona chochote kinachoendelea duniani. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko huru. Bwana ametuachia huru. Tunaona Bwana ametupa macho yetu ili tuone vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na anatuambia, anasema tusijaribu kwenye kurudi tena kwenye kongo la utumwa kule, tusirudi tena. Alikotutoa kwenye mnyororo kule tusirudi tena, tusije tukanaswa. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kunaswa tena, mtumishi wa Bwana. Pale ulipofikia songa mbele, endelea kuwasha moto kuendelea mbele. Usitamani kurudi nyuma. Usitamani kuacha maombi, usitamani kuacha ibada, usitamani kuacha kusoma neno, usitamani kuacha kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maombi ya sasa ni mwendo wa kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hivi hatujisikii raha? Yaani ni raha sana, vitambi vile vya ajabu ajabu vimeisha. Vimebaki vitambi vya afya. Bwana Yesu asifiwe. Vitambi vimebaki vya afya. Nguo zilikuwa hazikai vizuri, zinakaa vizuri. Vitambi vya ajabu ajabu kwisha habari yake. Kwisha habari yake. Unavaa nguo inakaa ovyo ovyo, kitambi nacho kinasukuma gauni mbele. Yaani unataka uvae ili ukuta ili mbona inaonyesha tumbo sana? Hakuna dawa. Yaani ipo dawa ya kuweka tumbo flat. Bila gharama yoyote. Bila gharama yoyote. Simama Mwaitereke. Bila gharama yoyote. Umeona? Safi kabisa. Safi kabisa. Suti nakaa. Suti nakaa penyewe. Sio na suti na yenyewe nasukuma shati. Sasa tunataka uflati. Tumetoka 21 sasa tutaenda 30. Basi taratibu taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, 40. Mwisho 40 na sisi hatuigi. Kila watu na maono yao. Bwana Yesu asifiwe. Hatujajua wana shida gani ya siku 60 kwenye kila mtu. Hatuendi kichwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuendi kwa mkumbo wake mwenye siku 60 naye kuna shida muhimu. Mungu alimwambia omba siku 60. Maombi yanafungua vifungo. Maombi yanakata minyororo ya shetani. Maombi yanakutoa kwenye utumwa. Maombi yanakutoa kwenye mateso. Maombi yanakutoa kwenye dhiki na shida. Maombi yanakuweka huru. Maombi yanakuweka huru, mtumishi wa Bwana. Bila maombi hakuna kitu kinaenda. Hakuna kitu kinaenda. Kuna hadithi moja hivi ina mauzi lakini ile ni fundisho na lenyewe. Yaani kama hivi sisi hapa kanisa letu Moria wanakuja watu, huyo nabii anajenga hapo nabii. Sio fanya manabii wanajifunza na hela sana manabii. Kweli yani manabii wanajifanya na hela sana. Alikuja akajenga kama hapa. Yaani ni hapa kama hapa. Dar es Salaam hapa. Hapa nyuma. Alafu maombi yale sasa wameshika na maiki. Wameshika maiki wanasema tunawafukuza mahali hapa ili tubaki wenyewe. Kwa jina la Yesu yupi sasa sijui. Tunawafukuza, tunazunguka. Yale kwa ni maombi ya uhakika. Yale maombi. Yale maombi. Wakifanya ibada huku, kelele kule zinakuwa nyingi. Na watu wenye miujiza wanakimbilia watumishi wa Bwana. Wengine kwa wanatoka wanaenda kwa nabii. Wanaacha huko wanaenda wapi? Kwa nabii. Yule mwanamke alikuwa ni mwanamke. Akaomba kwa Mungu. Akasema, Mungu imekuaje? Hii maana yake nini? Mungu akamwambia uchukue maombi miezi miwili. Maombi miezi miwili. Anasema alipochukua maombi ya miezi miwili, Mungu akamwonyesha jambo. Kwenye maombi kuna majibu, watumishi wa Bwana.
Jinsi alivyo. Anasema yani alipokuwa anachukua ile maombi, alisimama mahali Mungu asema njoo nikuonyeshe ulivyo. Anasema aliposimama hivi akakuta amefungwa, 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 amefungwa. Yaani mikono iko hivi, miguu imefungwa, yaani amefungwa. Hakuna mahali iliposalia. Lakini ni mchungaji. Amefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akampa kitu, akamwambia hivi. Hapana, wakati anaomba tu Mungu akamwambia chukua maombi ya miezi miwili. Alipochukua maombi ya miezi miwili. Sasa Mungu akikupa maombi anakupa na maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maombi Mungu akikuagiza lazima akupe nini? Na maelekezo. Sio kama nilikuwa natamka tu hapa na nafurukuta tu hapa. Yaani Mungu anasema siku 21 anakupa na maelekezo. Unaanza na kipi, utafuata na kipi, utaendelea na kipi, hapa utarudia hiki. Bwana Yesu asifiwe. Maelekezo, akampa na maelekezo namna ya kuomba. Alipomaliza maombi tu, yule nabii akawa anabeba vilago na kuhamisha vyombo vyake kwenda mbali. Maana Bwana mkubwa ameingia. Maombi, mtumishi wa Mungu, ni kila kitu. Tulisema hivi, kile ambacho hakiwezekani kupitia maombi haya kitawezekana. Tulisema mambo ambayo hayawezekani yalikuwa hajawahi kuwezekana huko nyuma, kupitia maombi haya utakapomaliza tu, amini neno hili kwamba unapoenda kesho mwambie Mungu nafanya hiki kitu kinawezekana. Tena namshukuru, asante kwa sababu nataka nifanye kitu hiki. Sio kwamba kilikuwa hakiwezekani, kimeshawezekana. Yale yasiyowezekana yawezekane. Tuligeuza mambo yasiyowezekana kuwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Kuwezekana. Kugeuza maana yake nini, mtumishi wa Mungu? Yaani kugeuza maana yake unakataa vile vitu ambavyo vilikuwa haviwezekani vinawezekana. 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 Ni wewe tu kuamini. Ni wewe tu kutembea. Nimekuwa hapa mfano mmoja. Wakati mwingine unajiamini tu, lakini Mungu anao watu wake ambao nao wanatumia imani. Kila mtu na imani yake. Sema mtumishi, kila mtu na imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi wakati watoto mapacha, ninataka hawa watoto mapacha hawa. Wakaniambia hawa watoto mapacha haiwezekani kujifungua kawaida. Yaani hutaweza, haiwezekani. Kitu ambacho hakiwezekani, maana wamekaa, haijawahi tokea mtu akajifungua kawaida. Lazima tu, yani ni lazima ufanyiwe operation. Operation na kuhusu. Nikamwambia wewe umesema ni binadamu. Mungu hajasema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hajasema. Wakasema acha, acha nini sijui. Kwa nini unapindua mambo? Daktari akishasema ameshapima. Nikasema hiyo ni ultrasound inaonyesha. Na walinionyesha kabisa hivi. Walinionyesha kabisa hivi. Nikaiangalia nikasema hivi vitoto mapacha hivi. Hiki kimoja hichi kimekaa. Yaani kimekaa. Wakasema aliyekaa hawezi kutoka. Nikasema sawa, umeongea wewe. Si umeona mama? Nikasema nimeona. Lakini nikarudi nyumbani nikasema mimi haiwezekani. Wewe Mungu unafanya mambo yasiyowezekana. Unafanya mambo magumu na yanakuwa ni kawaida. Sasa Mungu, mimi sitaki kisu tumboni pangu. Sitaki kisu kipite tumboni mwangu. Najisemea mwenyewe, sio ananiombea mtu, mimi najisemea. Sio ananiombea mtu, mimi najisemea. Bwana Yesu asifiwe. Na ushuhuda mchungaji Mwakasula mpaka leo natembea nao, maana ilikuwa ni mara ya pili. Sema wewe mwanamke nakuogopa. Nikasema hapana, Mungu tunayemwamini, tunayemwabudu lazima atuonyeshe mambo makubwa Yesu atatuonyesha. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nilivyoenda kujifungua hospitali, shetani alivyonifanya naye. Nilivyoenda kwanza, yani nimefika pale, wakaniambia vitoto hivi kwanza viteta hivi havijakomaa. Vitoto havijakomaa hivi, wakapiga sindano, kazima tuna uchungu. Nikaenda nyumbani, kumbe shetani anataka kuniua kupitia pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikiwa nimelala pale naumwa sana, nikafungua kitabu, yani kikaja andiko la Isaya 49:14. Sema Sayuni alilia akasema, e Mungu umeniacha. Lakini Mungu akasema sijakuacha. Nikasema e Mungu uliyewakumbuka wana wa Israeli kulilia, naomba unikumbuke mtumishi wako, niko hapa. Alikuwepo chumba cha pili, akaitikia kule akasema, Mungu kama uishivyo, mtazame huyo dada umsaidie. Yaani naye kuna nalia ni mgonjwa, lakini yale maombi nayoomba huku ana support yale maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniletea daktari aliyeokoka, kabinti kadogo sana kama Salome, Mtoto mke wa Dennis akasema, mama, najua Mungu yupo, Mungu naye, Mungu uliyemuomba najua atafanya kazi. Nikasema ndio, nina uchungu mkali. Mungu alitaka nionyeshe adui jinsi anavyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nikajua ni kitu cha kawaida, kumbe ni adui anafanya kazi. Ni adui alipanga mipango yake, ni adui alishatamka tamko lake, ni adui alishaweka target kule mbele kwamba huyu nitammaliza siku ya kujifungua. Mtoto wa kwanza akazaliwa. Nikazaliwa mtoto wa kwanza, wa pili, haiwezekani. Haiwezekani, wa pili haiwezekani. Saa 12 nimejifungua hiyo. Mtoto wa kwanza inakuja saa 12:30, saa 1 hamna, saa 2, saa 1:30 hamna, saa 2 wananiambia dokta anakuja kutia sahihi, yuko kule chumba kingine, ili aje atie sahihi lazima uingie upasuaji, hapo ulipo utakufa. Nikasema mimi sifi. Sema endelea kuwa mbishi, endelea kuwa mbishi, hapo unakufa. Maana hakuna mtu aliyepona. Hata hivi namshangaa Mungu, kitu kimebaki tumboni bado uko hai, nusu saa imepita, hii ni saa la pili, ni hatari sana wewe mama. Nikasema hakuna hatari, mimi sifi. Wakati huo namwambia Mungu, fanya jambo. Mungu hujawahi kujaibisha. Mungu unafanya mambo makubwa. Mungu nitazame leo. Mungu fanya jambo, fanya jambo. Hospitali hii ya Sidiabadi ikujue kwamba upo bingwa zaidi yake yeye. Na yeye ametia sahihi kwamba kisu, Dr. bingwa wanawake, Dr. bingwa wanawake ametia sahihi. Na mimi nikasema yupo bingwa wa mabingwa, atakataa. Sasa nikafika pale, mambo yakaanza, anakaribia daktari, nikajifungua mtoto. Alipotoka yule mtoto, sikia kilichotokea. Sikia kilichotokea. Jamani, Mungu anafanya ukimuomba. Mungu anatenda. Nataka nikupandikize imani hii, nenda nayo ukafanyie kazi. Usiwe mnyonge kila siku, usionewe kila siku. Usiwe mtu wa kuonewa kila wakati. Simama kibabe na wewe. Simama kibabe. Simama kibabe. Wakati huo mimi naanza nikamwambia Mungu, kwa nini nateseka kiasi hiki? Hebu nionyeshe ni nani mtesi wangu? Ni nani mtesi wangu? Kama Esther aliposema, alipopata kibali cha kuongea na mfalme, alipata fursa ya kuongea kilicho nacho. Ukipata fursa ya kuongea na Mungu, mwambie Mungu kinachokusumbua, usinyamaze. Akasema mtesi wangu ni Hamani huyu hapa. Nikasema Mungu, ni nani mtesi wangu? Ni nani anayenitesa? Watumishi wa Mungu, nilikuwa nimelala kama maono saa 12 jioni. Nikamkuta mama mmoja amekaa kwenye ukuta ananitazama, ila hana uwezo wa kusema. Sikusema chochote, sikufanya chochote. Nikageuka nikasema, Mungu, kama ni hiki kinachonifanya hivi, wewe ni mkubwa kuliko hiki. Sina haja ya kumpigia simu, sina haja ya kumchukia, najua yeye ametumiwa na shetani. Mimi nakutazama wewe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipojifungua mtoto wa pili, yule mama alipiga simu. Alipiga simu kujidhihirisha wazi kwamba ile mipango yangu imeharibika. Alipiga kwa mama yangu, mama amechukua mtoto. Mama kwanza hata haelewi kama mtoto wa pili amezaliwa, maana amepewa yule mtoto wa kwanza yuko naye kule mbali. Wamesema mpakate apate joto. Lakini akapigiwa simu, kasema mtoto wako ni hatari. Mtoto wako ni hatari, anaweza akaua simba. Atajifunguaje mtoto, watoto mapacha salama? Mama akasema mbona amejifungua mmoja mmoja baada ya ameshajifungua tayari, tumeshamuona. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi siku sita watumishi wa Bwana, nikasema Mungu kama uishivyo, mimi nasema kwako, ninashtaki kwako Mungu wangu kwamba huyu aliyenitesa ametesa watoto wangu, ametesa maisha yangu, ameninyanyasa. Umesema mwenyewe kila chimbaye shimo atatumbukia. Kila chimbaye shimo atatumbukia. Nikaomba maombi magumu sana watumishi wa Mungu. Niliomba maombi magumu. Maana nilipojifungua watoto nikaingia kwenye maombi. Nilipoingia kwenye maombi nikakuta kwa mtoto wangu ambaye anateseka usiku na mchana, anateseka usiku na mchana. Anapiga kelele, anamtaja yeye yule mama tena.
Alafu anakuambia tumemtesa toka akiwa tumboni, tulimuona. Tuliona nyota yake toka tumboni. Ulipokuwa unamzaa sisi tulikuwa tunamchezea. Hapo nimeongea nikasema okay. Yale maombi tulikuwa tunaomba na mama mmoja hivi. Tulikuwa tunaomba na mama mmoja hivi. Alivyotaja vile, wapendwa, sema ujue uchungu wa mwana ni mzazi. Nilikuta tumbo langu limeuma kwamba anayechezea mtoto wangu ni mtu ninayemfahamu, ni ndugu yangu, ni mtu wa karibu ambaye anaweza anakula nyumbani kwangu, analala, anakuja kwamba nimekuja kusalimia mwanangu, kumbe ndio hiki anachokifanya. Nikasema Mungu, naomba unimuite aje kwa nguvu ulionipa, aje. Namuita aje kwa macho ya nyama, aje kwa macho ya nyama. Wapendwa, ukimtumia Mungu vizuri anafanya, anafanya wala hajaishindwa chochote. Yule mama akaja akasema, mwanangu, nimekuja kusalimia, nitakaa hapa kwa muda usiojulikana. Nikasema kaa. Kuna kitu nilikiona usiku wa manane, nikamuita, nikamwambia mchungaji, kakangu Mwakasura, njoo tupige maombi kidogo hapa nyumbani.
Amen. Amen.
Njoo tupige fire hapa tuone kidogo. Akawa amekaa sebuleni. Mchawi hana akili kabisa.
Amen.
Nasema mchawi hana akili. Hata Biblia inasema mchawi hastahili kuishi, yani hana adabu. Maana anakaa ndani, anakula kwako, anakunywa, analala pazuri, unamhudumia, lakini anakutafuna usiku na mchana. Hafai. Hafai. Kwa mara ya kwanza ndicho nilichoona kitu cha ajabu. Baada ya maombi yale, tuliomba yale maombi, tuliomba yale maombi. Ile tunaomba maombi, anatoa jasho zinamwagika. Naomba maombi, anatoa jasho zinamwagika, jasho zinamwagika, jasho zinamwagika. Baadaye, hey, alisimama, kuna namna fulani alisimama kama vile mtu aliyechimbiwa shimo, hawezi kutikisa hata mguu, huwezi ukaunyanyua. Kilitoka kitu cha mviringo hivi kama moto. Kwa macho ya nyama mawili haya niliona, sio ndotoni, sio kwenye usingizi, sio kwenye nini. Kilitoka sha, hey, kilikimbia. Mimi nilikuwa sielewi. Mtumishi wa Mungu aliyetangulia akanifanulia akasema ameshautoa uchawi wake, maana ameona usalama haupo.
Amen. Amen.
Baada ya siku moja ile hakulala, kesho yake akaaga, akawa anaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Akawa anaondoka. Nguvu uliyoipata mtumishi wa Mungu kwa siku hizi kaitumie kisawasawa. Kaitumie kisawasawa. Pale kwenye biashara yako unapouza, mwambie Mungu, mimi nimekuja mfalme, nimekuja mwenyewe, nimekuja niliyekubeba wewe Mungu. Umesema, nani tumejifunza kwamba yani tuliomba yale maombi. Bwana Yesu asifiwe. Yani tulisema hivi, maisha yako yavute, yani maisha yako yavute baraka. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako yavute baraka. Sema Mungu, niko hapa. Mimi niko hapa mtumishi wako. Neema ulionipa hii, maana iko ndani yangu. Umenipa neema. Baraka zote nazivuta. Naleta wateja pande zote, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Njoo hapa mpaka nitakapomaliza muendelee wengine. Unaweza ukafanya hivyo mtumishi wa Bwana. Unaweza ukafanya hivyo. Hey, unakuta wateja wanakuja, wanamiminika kwako kwanza. Ukishamaliza, hebu naondoka, ndio wanaanza kwenda sasa sehemu nyingine. Inawezekana mamlaka hiyo tumepewa. Tumepewa mamlaka kwamba tenda inapokuja inipate mimi, wengine wakose. Wanaleta tenda ambayo unaiweza, wengine wananyamazisha wanakosa, bali wewe unapata. Jina la Bwana libarikiwe. Na anasema hivi, ukifanya mabaya, anasema malipo yanakuwepo hapa duniani. Ukitenda mabaya unaanza kuvuna wapi? Hapa hapa duniani. Yule mama aliteseka na niliomba maombi mabaya, nikasema kama vile mtoto wangu alivyoteseka mgonjwa, nikiweka mkono anapokea uzima. Kwa sababu umeamini, ukiweka mkono anapokea uzima. Labda yeye moyoni mwake awe na maswali. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anaponaga sana. Hivi unajua kwamba wewe kujiuliza sana kwamba yani mtu ambaye hajui Mungu anapona vizuri kabisa. Yaani mimi najiuliza mtu ambaye hajui Mungu kabisa. Yaani mtu ambaye yupo yupo tu hajui Mungu, yaani anapokea uponyaji kabisa vizuri. Lakini mtu aliye mlokole unamwekea mkono kwanza, Anza kujaji kwanza. Maombi haya kweli yataponya haya? Moyoni sasa sema hii. Maombi anayeomba mwenyewe nani? Mchungaji Subi. Alishindwa na kulola ndio awe Subi kuponya jamani. Mbona tunafanya sasa kasema ngoja nikajaribu. Au utajaribiwa mwenyewe magi utapona. Utaendelea kukaa hivyo hivyo. Magi umeshapimanisha umesema hey, we ugonjwa huu. Yaani nimewahi kwenda kwa kulola. Sijapona. Nimewahi kwenda siku ya nani? Sijapona. Hey. Ndio niombee Dennis. Hey we. Sijai kuona kwanza Dennis anaombea mtu anapona. Ngoja nijaribu. Umeona ndio hiyo ndio tulivyo sasa. Ile ngoja nijaribu upokee uzima. Daudi anasema njoo nikuombee, anasema we Daudi sijai kumuona tunaombea watu hata madhabahuni pale. Sasa ndio Mungu amemtumia siku hiyo. Muujiza wako huko siku hiyo kwako, pokea. Unaanza kutulia. Hey, waliomdharau Daudi kawaulize. Waliomdharau Daudi ili watokeaje? Sema ile kijana haka kajipendi haka. Haka kajipendi haka. Katoto haka kaneti kanaenda yani hakajipendi. Lakini mambo makubwa yaliyofanyika pale wakaanza na kuimba na nyimbo. Sema Daudi ameua. Sauli aliua mamia. Bwana Yesu asifiwe. Tuko huru watumishi wa Mungu. Tuko huru sasa. Tumetoka kwenye mateka. Tunaenda kufanya chochote. Tutamwambia Mungu chochote na Mungu atatenda. Jina la Bwana libarikiwe. Na hapo saa hizi tunaenda kumshukuru Mungu. Nimesema ibada hii ni ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ombi hili la kwanza tunaenda kumshukuru Mungu sasa. Tutakaa chini tukimaliza tu. Tunaenda kumshukuru Mungu.
Jehova.